Kawaida mnajua mimi ni kijana ya opposition na agenda yangu ya kwanza Ruto must, Ruto must. Mimi nataka niseme kitu ya kwanza. Hii mambo ya mauaji, nimesikia wengine wakisema Livayala, wengine wamesema sijui nini. Kuanzia leo acha niwaambie mjue kitu moja. There is no CS who works under his own orders. Hakuna CS yoyote ambaye anafanya kazi kwa uamuzi wake peke yake. Anafanya kazi kutoka orders from above. Mnajua ile inasema orders from above. Na saa hii hata kwa hii serikali ya William Ruto, watu ambao wanapatiana orders ni watu wawili peke yake tu kwa serikali. Number 1 ni Dr. William Ruto, number 2 ni Farouk Kibet. Hao pekee ndio wanatoana orders from above. Sasa hiyo story yenye mnasema sijui Matiang'i, hakuna mahali uliona polisi akipiga mtu risasi akarusha hapa Livayara. Lakini hii ya Murkomen tuliona na macho mawili, hata yeye mwenyewe akasema shoot to kill. Ruto mwenyewe akarudi akasema piga risasi mguu. Sasa kati ya Matiang'i na Ruto nani muuaji yule wa kuonekana? Haya, kitu kingine tena ni sawa. Kitu kingine tena nataka mimi kusema hapa ni waulize wabunge wenzangu. Kenya hii kulingana na katiba ya Kenya, nataka tusikizane vizuri. Kulingana na katiba ya Kenya, kilemavu alipi ushuru, ukweli ama uongo? Kilemavu alipi ushuru, ukweli ama uongo? Sasa sisi watu wote tukipigwa risasi mguu, nani atalipa ushuru ya kujenga taifa? So maana huyo jamaa amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa, amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa. Mimi nataka kusema hivi, mambo ya kuana, kama tunataka tupoteze hiyo kitu kabisa katika taifa letu la Kenya, niliwaambia last time ya kwamba kuna vitu viwili ambao zinahitajika 2027. Kitu ya kwanza, be registered as a voter. Kitu ya pili, enda na akili kwa ballot. Kama una hizo vitu mbili, kaa kwa nyumba. Hivyo tu, hakuna hata tusumbuane. Uhuru Muigai Kenyatta anasema ya kwamba Raila asimame. Raila akisimama ni sawa. Swali ni je, tutafanya aje tumwamini? Nataka kukuuliza swali. Ni kama wewe ulikuwa na girlfriend yako, ukampangia kila kitu, ukamwambia utamuoa. Bahati mbaya akakuacha, akaendea mwanaume mwingine. Huyo mwanaume akamfeli, akakuja akakuambia, sasa unajua tulikuwa tunapendana, ninataka turudiane tena. Wewe utakubali? Utafanya aje muamini kama hata kuacha venye alikuacha mara ya kwanza? Utamwaminiaje? Maana ulimpenda mara ya kwanza lakini akaenda. Hii mara ya pili utajuaje ya kwamba kama hataenda? Raila Amolo Odinga tumesimama na yeye kwa miaka mingi. Raundi hii 2027 tutafanya aje tumuamini? Hiyo ndio swali. Raila Amolo Odinga kama wa Kenya is like yeye ni ex wetu. Tutamwamini aje? There is no way you can trust your ex. True or false?
One minute.
Asante. Raila Amolo Odinga sisi tunampenda sana kwa sababu amefanya kazi zaidi taifa letu la Kenya. Yeye ajipange ende Bondo na Ruto ajipange ende Sokoni. Sisi tuko na watu ambao watasimama opposition. Dr. Fred Matiang'i na pamoja na Kalonzo Musyoka na watu wengine tutaongeza kwenda mbele ili tukaweze kuokoa taifa letu la Kenya, ili tukaweze kutuondoa katika mambo ya corruption. Tena kitu kingine nataka nikuambie, kama unapiga kura na uko hapa, ukipigia Raila ni kama umepigia Ruto, ukipigia Ruto ni kama umepigia Raila. Sasa ni afadhali tupigie mtu mwingine. Na Raila tunajua obvious, namba ya Raila ni namba 2. So wewe ukipiga kura yako jua iko namba 2. Hakuna mahali itasonga, itakuwa namba 2. Hiyo ndio iko hivyo.
Time is up.
Naomba dakika moja speaker.
Tangaza mtoto, tangaza mtoto.
Nikimalizia, huyu mtoto amepotea, kama mzazi ako karibu, naomba umkujie. Sio niongeze dakika moja kwa sababu nimechunga mtoto. Sasa mimi nataka kukuambia hivi. Ukipigia Raila na Ruto hiyo ni kama umeweka double chance. Hao watu wanapiga kura pamoja, wako pamoja. Kama unataka kuokoa taifa letu la Kenya, Gachagua tusimwambie, Gachagua asimame, lakini yeye atacheza kama defense. Na defense yake anaichezea Mount Kenya. Hizo kura zote zitakuja, Kalonzo na Matiang'i watang'aa mbele twende State House. Kama namna gani? Hiyo tutengeneze taifa letu la Kenya likae mwe, ili mambo ikaweze kuwa salama salimini. Haya, mambo ingine ya mwisho, statement ya mwisho. Viongozi wetu kama mnataka kujua leo, hata Uhuru Muigai Kenyatta au viongozi wanataka yule president mwenye anaingia achunge mali yao. Ndio maana unajua Kenyatta anajua Raila mzee akiingia, number 1 campaign fund ni mimi nitampea. So kama Ile mshahara ya retired president atapata full bila kukatwa na mambo yake itajengwa. Wakenya wenzangu, nataka kuambia enough is enough. We need to stand firm. We remove political broadcast ili sisi wenyewe tuamke asubuhi na mapema na akili tuingie kwa ballot. Dr. Fred Okengo Matiang'i na Stephen Kalonzo Musyoka tuongoze taifa letu la Kenya.
Time is up.
Asante.